Salama pendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tuandae juice ya stafeli, wengine huwa tunayaita matope tope. Ni matamu kwa kweli. Kwanza utasafisha na unaweza ukalipasua kama hivyo, kisha utatafuta njia sahihi ya kuondoa hizi mbegu au tetere. Mimi nilifanya design hii kwani kwangu naona ni rahisi zaidi kwa kutumia mikono. Kwa hiyo utazitoa tetere zote, hakikisha hauendi kusaga au kublend zikiwa na hizi tetere. Safisha vizuri, hakikisha huwa lina mtindo wa kuhifadhi wadudu. Kwa hiyo kuwa makini. Kama unapenda kutumatuma, hii sio sehemu ya kutumatuma. Kaa kitako, safisha mwenyewe, chambua, toa tetere zote, hakikisha haupitishi wadudu. Kwani ukipitisha wadudu mwisho mtakuja kuendesha au kuhara. Utapata kitu kama hichi hapa. Baada ya hapo utaweka katika blender yako vizuri tu, kisha utakwenda kuongeza maji kiasi. Usiweke maji mengi. Weka maji kiasi, kisha utakwenda kublend na kuhakikisha imelainika kabisa. Mwanzo nilifikiri kuchuja, ila nikaona ukiblend vizuri zaidi haina haja ya kuchuja. Baada ya hapo utakwenda kuongeza maziwa ya unga kikombe kimoja, sukari robo kikombe au vile upendavyo wewe, utaongeza na maji zaidi, kisha utakwenda kublend kama ninavyofanya hapo. Baada ya hapo juisi yako itakuwa imekamilika. Unaweza ukaweka kwenye chombo au jagi kama ninavyofanya hapo, kisha ukaweka ice, ukaongeza na nyingine, ukachanganya vizuri, ukapata juisi ambayo ni nzuri sana na ni tamu kwa kweli. Yaani kama unavyoona hapo, inakusaidia una feel calm, una relax vizuri na ni kitu kizuri. Nina imani utapenda hii recipe na hutoacha kujaribu. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.